Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waziri, hebu nisaidie wewe, na wewe ni engineer. Ungekuwa wewe, kwa sababu mimi nimekaa Wizara ya Ujenzi, nimekaa miaka 17,
Ndio Mheshimiwa Rais.
ninafahamu kila mahali. Hata hapa wakati najengwa hii barabara palikuwa na daraja lingine kule, mkalikata baada ya daraja hili kutengenezwa. Nasema uongo?
Ni kweli Mheshimiwa Rais.
Likabaki limening'inia kule kwa sababu barabara ilikuwa inapita kule. Nasema uongo?
Ni kweli Mheshimiwa Rais.
Sasa ndio maana nauliza wewe kama waziri wa ujenzi, tena sio waziri tu, uliwahi kuwa engineer na uliwahi kuwa regional manager. Situation kama hii unafikiria nini?
Haikubaliki Mheshimiwa Rais. Kilichokuwa kinatakiwa ni kumsimamisha kazi meneja wa TANROADS.
Sasa mbona hujamsimamisha? Na wewe ni waziri, unasubiri mpaka waziri mkuu aje hapa akupangie? Wewe upo tu unamwangalia. Maana yake ni kusimamishe wewe, si ndio? Mimi nataka mnisaidie tu. Unajua hiki kinaudhi mno. Hakuna kitu cha ovyo ambacho mmekifanya Wizara ya Ujenzi kama hiki. Hii barabara ina serve the whole Central Corridor. Ina serve makao makuu ya nchi yetu Dodoma. Hii barabara ina serve nchi ya Uganda. Ina serve DRC. Ina serve Burundi. Ina serve Rwanda na eneo fulani la Kenya kwa wale wanaopitia Sirari. Sasa kujifunga barabara kwa siku 14, huoni kwamba ni sabotage? Huoni kwamba ni economic sabotage? Mnatakiwa muwe ndani kushtakiwa kwa uhujumu uchumi. Mimi nauliza tu, waziri nisaidie,
Mheshimiwa, tumekosea na mimi mwenyewe nimekosea. Nilitakiwa ni siku hiyo hiyo baada ya kuwasiliana na mtendaji mkuu akaniambia kilichotokea, basi ilikuwa nitamke mimi mwenyewe kwa maneno yangu kwamba nimemfukuza kazi. Mheshimiwa Rais, naomba msamaha, nimekosea.
hawa wananchi wanaohangaika na watoto unawasaidiaje? Kuna wakina mama wamelala hapa, kuna wagonjwa wanaenda hospitali, na kwa nini mnang'ang'ania tu pale? Mimi nimeenda kule, mimi si nimefika leo hapa.
Ndiyo Mheshimiwa Rais,
Hiyo sehemu niliyoitembelea, huoni kwamba ina spani ndogo hata ya kutengeneza daraja?
ni kweli na ni karibu.
Sasa kwa nini hamkuitumia? Mimi nimefika sasa hivi, ninyi mainjinia mmekaa hapa siku 14. Palikuwa na ubaya gani mkaweka greda mkapasua hapa barabara likaenda likafika mpaka pale, tena kuna mawe, halafu mkaweka makarabati mawili, halafu mkapasua pale mkaenda. Watu hao wasingekuwa wanahangaika, ilikuwa kazi ya siku moja. Kwa nini hamkufanya hivi? Na ninyi wote mainjinia, mimi ni layman, mkuu wa mkoa, wewe haya unayoyaona yanafanyika unayaonaje kwa watendaji wako? Wewe mpe mic.
Mheshimiwa Rais, hayakubaliki kwa namna yoyote. Natoka si tuje hapa kamati ya ulinzi na usalama usiku huo huo tulishauri, lakini hatukushauri kwa maana ya kule chini, ilikuwa ni tafuta diverge hapa ili mara watu waweze kupita. Baada ya watu waje, Mheshimiwa Waziri na naibu waziri na katibu mkuu alipokuja, tuliwaachia kazi sasa ya kitaalamu. Si tumebaki kuimarisha ulinzi wa pande zote mbili, huku na huku, na Mungu Mheshimiwa Rais ametusaidia, hakuna lililotokea kwa siku zote 14 mpaka leo Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kazi ya utaalamu tunaachia wataalamu wenyewe.
Chief Executive wa TANROADS, daraja la kule Lote lilianguka au bado kile kipande kimening'inia?
Mheshimiwa Rais, daraja la kule ni la zamani, haliwezi kubeba magari haya ambayo yanapita kwa sasa. Ndio maana tuliamua kurudisha hapo hapo na kuweka hizo culvert ili magari yote na mazito yaweze kupita hapo. Maana
Ninachouliza, lililokuwa limening'inia limekatwa lote au bado lipo lililokuwa linaning'inia?
lile halipo tena. Lile uliloona linaning'inia ilikuwa ni guardrails za hili culvert hapa. Lile la kule lilihamishwa wakati hii culvert imeshajengwa. Sio ilihamishwa, alignment ilihamishiwa hapa wakati hii barabara inajengwa. Kwa hiyo lile likawa abandoned na likawa
Unasema tuna makarubati mangapi?
karibu 13,000.
13,000.
Ndio.
Kwa hiyo kila karubati itakapokuwa linabomoka tunatumia zaidi ya siku 14 tunasubiri Watanzania hawavuki. Na ninyi mainjinia mpo.
Mheshimiwa, kwa hili tumetumia siku mbili. Kwa hili tumetumia siku mbili.
Unasema
Tarehe 2 lilivunjika, tarehe 3 tukatengeneza, tarehe 4 magari yakaanza kupita. Lakini tuliongezea hii la huku ili kusudi na magari yasiwe na foleni hapa. Ndio maana huoni foleni leo hapa.
mimi jana nilipojua limekatika tena, ndio maana nimepita hapa, na nilitaka nije nikwame mwenyewe hapa, na mungetafuta namna ya kunibeba na magari yote kupita. Ndicho nilitaka kufanya, ndio maana nimepita hapa. Mkuu wa mkoa, nimekueleza mimi napita huko.
Hapana mheshimiwa.
Waziri, nimekupigia simu kwamba napita huko.
Hapana mheshimiwa.
Nimekuja kwa makusudi, ili kusudi shida wanazozipata hawa Watanzania na mimi nizibebe. Sasa nataka niwaeleze, Wizara ya Ujenzi, waziri pamoja na Chief Executive na katibu mkuu na watendaji, hamjafanya kazi nzuri hapa, hamjawatendea haki Watanzania. Lakini hata alipokuja waziri mkuu kuambia kuhusu ubovu wa regional manager ambaye hakuperform kazi zake, mliendelea kumbakiza hapa. Na mimi waziri mkuu nilimtuma akiwa Tanga, nikamwambia nenda pale kwenye daraja, kwa sababu mimi nimechukia mno, nikienda pale nitakwenda kumfukuza waziri na watendaji. That was my decision. Sasa yule aliyekuwa regional manager kwanza hastahili kukaa makao makuu, mumdimoti, mumpeleke mikoani, na ikiwezekana mumsimamishe wafanye uchunguzi kama alifanya kwa sabotage, ili kusudi apelekwe mahakamani. Kama sio sabotage, basi awe demoted to the minimum class, wala sio makao makuu. Wale masupervisor wote waliokuwa wanahusika kwa ajili ya kufanya investigation hapa wako wangapi? Wale mainjinia wa Morogoro
Wako 12 mheshimiwa.
Wako 10.
wako 12. Kwa hiyo 12 wote wamekuwa wanakula mshahara wa bure, wala hawakagui barabara, wanalipwa mishahara kiasi gani?
Meneja analipwa mshahara wa milioni 2,700,000.
Ni nani aliyekuwa anahusika kabisa na kukagua katika seko ya regional manager? Nani ambaye huwa specifically kwa ajili ya kufanya ukaguzi kwa kila mkoa?
Kwa kila mkoa kwa hii Coast Zone ni Dr. Kayoza.
Mimi nauliza wangapi? Naona mtaja tu Dr. Kayoza. Nataka nijue ni wangapi. Dr. Kayoza yuko hapa?
Hayupo Kiriri kwenye ile daraja la Rufiji ndio anasimamia pale.
Sasa kama yuko daraja la Rufiji, huko anahusikaje na kukagua? Mimi nauliza anayehusika katika mkoa. Kuna mainjinia ambao wanakagua barabara kila siku, anaangalia culvert imetoka wapi, kuna patches mahali gani, kwa ajili ya kufanya maintenance.
Kuna specific maintenance engineer. Saleh, ni nani anasimamia huko? Saleh? Saleh? Nani huwa anasimamia hii barabara? Saleh?
Unajua, nataka mnieleze ukweli.
Sawa.
Mimi hamwezi mkanidanganya, nimekaa hii wizara miaka 17. Ni nani anayefanyaga ukaguzi wa hapa?
Naam.
Ndio umenenepa hivi. Wewe ndio nani hapa?
Mimi ni injinia wa miradi
Injinia wa miradi. Miradi ipi?
ya maendeleo mkuu.
Ukishamaliza mradi si unaukabidhi kwa regional engineer au unabaki nao wewe?
Mimi position kwa kuna miradi ya kitaifa ambayo inafanyika mkoani kwetu ambayo ni ya maendeleo, ile miradi mikubwa.
Kwa hiyo wewe uko kwenye mkoa wa Morogoro.
Nipo kwenye mkoa wa Morogoro.
Hili barabara ulishakuja kulikagua?
Wapo matechnician ambao wanafanya na engineer ambaye anasimamia hii barabara.
Ndio nataka nitaje majina yenu, otherwise nitawasimamisha wote.
Sawa.
Mnanielewa? Lakini
Sawa. BMMS ambayo inahusiki na mambo ya investigation ya madaraja inafanywa na matechnician watatu
nani na nani?
ambao ni Mr. Mtwale Lucas, Mr. Sefu Mtagwa, alafu wanaisubmit kwa manager.
Bosi wao ni nani katika kufanya ukaguzi? Ndio wewe.
Hapana, mimi wa miradi mkuu.
Sasa unasimamia miradi gani? Huu sio mradi.
Mimi nilikuwa nasimamia miradi ya maendeleo. Kwa mfano saizi Kidatu Ifakara nasimamia mimi kwa maana ya
Mimi nataka nijue ambaye huwa anatumwa na manager.
ndio hao niliokutajia wanakuwa na timu katika BMMS, wana timu. Unajua mkoani kwetu baada ya kuondoka regional manager huyu ambaye sasa ana act regional manager ndo alikuwa head of engineering. Kwa hiyo yeye akawa acting head of, I mean acting regional manager. Kwa hiyo somewhere pale
Kwa hiyo head wa engineering akawa nani?
ambaye anamsaidia kazi, mimi nikawa namsaidia sasa kazi yeye. Lakini yeah.
Kwa hiyo taarifa za madaraja yote huu unaletewa wewe ili usubmit kwa acting regional manager, si ndio?
Naam, zinakuja kwa.
Kwa hiyo walisubmit kuhusu damages za hili daraja.
Ripoti ndio imetoka, huwa tunafanya kila mwaka, lakini ripoti ya mwaka huu imetoka.
Wewe usiwe mpumbavu. Umenielewa? Ninajua ninachokuuliza.
Sawa.
Umenielewa?
Naam, mkuu. Nimekuelewa.
I know everything.
Sawa.
Barabara unapokuwa na barabara zako kwenye mkoa, network ya trunk road zako ni kiasi gani?
Ndio.
Kilomita ngapi?
Kwa Morogoro ni 2085.
Maana yake trunk road zote ziko chini ya trunk road engineer ambaye anasimamia kuzimaintain.
Ni kweli. Ni kweli.
Regional road ni kilomita ngapi?
Katika hizo 2085 regional road ziko 1080.
Kwa hiyo 1080 ni regional roads, zilizobaki ni trunk road.
Ni trunk road sure.
Kwa hiyo kuna engineer anayedeal na rural roads, inawezekana ni wewe yote, na trunk roads. Na unajua kwamba barabara hii leo nendeni mkakague barabara ya kutoka mpakani mwa Dodoma kwenda mpakani mwa Pwani.
Ndio.
Wanapita hapa mainjinia wanakagua mpaka na madaraja, wanaangalia kama daraja moja limeanza kufunikwa, wanatoa ripoti, mnakuja mnatafuta excavator, mnatoa, kama limeanza kufanya leakage mnaziba. Kilichotokea kwenye daraja hili, maji yalikuja pamoja na uchafu kutoka juu, yakaja yakaziba, yalikuwa yana flow, yana flow, yana flow, yakaleta takataka na nini, yakaziba.
Ndio.
Yalipoziba, kipenyo cha kupitisha maji kikapungua, maji yakaanza kuforce, kwa sababu maji huwezi kuyazuia, yakaanza kujaa. Na kwa sababu chini mle ya lami ni udongo ambao ni soft, ukaanza kulika. Ulipoanza kulika, ile pressure ya maji ukaanza kusukuma polepole udongo, baadaye ikaja ikapeleka daraja lote. Maana yake ni uzembe wa mainjinia wa hapa.
Sure.
Tunakubaliana hapo?
Sure mkuu.
Sasa mnipe adhabu sasa, niwape mimi kuanzia waziri mpaka chini, nitoe adhabu gani ili kusudi niondoke? Mmesumbua wananchi hao. Ninyi ni wasafiri, si ndio?
Allah.
Hata kama alikuwa anatembea, si ni msafiri? Alikuwa amezoea kupita hapa na basikeli vizuri. Nasema uongo bana?